Sura ile ya 6. Warumi sura ya 6 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Narudia tena. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Sisi tulioifia tutaishije tena katika dhambi? Haleluya. Wangapi mnayo Biblia? Andika kichwa cha habari. Je, tuendelee kuishi maisha ya dhambi kwa sababu ya neema? Tuendelee kuishi maisha ya dhambi kwa sababu ya neema? Je, tuendelee kuishi maisha ya dhambi kwa sababu ya neema? Amen. Haleluya. Wangapi tunaifahamu neema? Tunaifahamu neema. Huijui neema? Hata kufika hapa siku ya leo ni kwa neema. Walikuwa naimba wimbo mmoja wanasema, neema, neema, neema imefunuliwa. Wangapi wanakumbuka? Wachache sana. Tunaishi kwa neema. Kuna mwimbaji mmoja tena amesema tunaishi kwa neema. Yule anaitwa nani? Luiza yule. Sikia naimba anasema tunaishi kwa neema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Biblia inasemaje? Imetuambia nini? Anasema hivi, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Kuna watu baada ya kupewa neema, ukaokolewa, ukaendelea kumtumikia Mungu, neema ilipokuzidi, wengi wanaanguka dhambini, wanarudi nyuma, wanafanya mambo yao kwa sababu anajiona yuko free. Neema na sheria ni vitu viwili tofauti. Katika Agano lile la Kale, ukiangalia habari za Musa, Musa aliwapa sheria. Mungu akasema hawa wana wa Israeli wataishi kwa sheria. Maana yake mtu akiua na yeye anafanya nini? Lakini kwenye neema mtu akiua wamuui, labda watu wenye hasira kali, lakini watu wa Mungu hawaui. Mtu akitenda dhambi wanasema njoo ujitakase, njoo uombe toba. Lakini kipindi kile cha sheria za Musa watu hawakufanya nini? Yaani walikuwa wanaangalia ile sheria. Pasipo sheria mtu anatenda analoliona. Hata nchi yetu ina sheria ambazo sisi inabidi tuishi kwa hizo. Haleluya. Lakini kipindi cha neema ni kipindi ambacho mtu akishaokoka anaachwa na yeye na Roho Mtakatifu ayatende mapenzi ya Mungu. Haleluya. Lakini kuna watu hii neema hawaifurahii, wala hii neema hawaoni kwamba ipo. Neema inapozidi ndipo unaona watu wanarudi dhambini. Neema inaporudi ndio unaona watu wanatenda yasiyofaa. Haleluya. Nachotaka kukwambia hapa hivi, tuendelee kuishi katika dhambi kwa sababu neema imezidi. Mtu aliyeokoka hawezi kuendelea katika dhambi. Uliacha ulevi, huwezi kurudi kwenye ulevi.
Uliacha mambo ya ovyo, huwezi kurudi kwenye mambo ya ovyo. Hii neema isitufanye sisi tukaishi tunavyotaka. Tukiipata neema tunatakiwa tuishi kama Mungu anavyotaka tuishi. Sasa hivi wewe ukitenda dhambi, utamuona mzee wa kanisa amekuja anakuambia nimeota umetenda dhambi, au nimesikia umetenda dhambi, nimekuja mimi kukupa adhabu. Haleluya, hutayasikia. Sasa hiyo neema ikizidi kwetu, tusijisahau kwa kuwa unayo neema. Alafu unapokuwa peke yako usijisahau ukasema hakuna anayenifuatilia. Ni bora ukatii, bora ukawa na hofu ya Mungu kwamba jambo lolote unalolitenda nje ya utaratibu wa Mungu ni dhambi, afu ukajiepusha nalo. Haleluya. Nisomee mstari wa pili. Mstari wa pili. Leo naongea kama mwalimu, sio mwinjilisti wala nani.
Nasema hasha, sisi tulioifia dhambi
Hasha. Sisi tulioifia dhambi
tutaishije tena katika dhambi?
tutaishije tena katika dhambi? Wewe mama, wewe baba, wewe kijana, wewe binti ambaye uliifia dhambi ukaamua kuokoka, inakuwaje tena unarudi tena kutenda dhambi? Inakuwaje tena unawaza kutenda dhambi? Haleluya! Inakuwaje? Kwa sababu tayari ulishaifia nini? Dhambi. Haikupasi kuwaza. Halo. Kwa mfano, wewe uliyeifia dhambi, haikupasi kuikosa ibada ya Mungu. Wewe uliyeifia dhambi, haikupasi kutokuyafanya mapenzi ya Mungu. Wengi sana wanapotea kwa sababu ya kutenda dhambi. Ziko dhambi zinazoonekana machoni pa watu na kuna dhambi ambayo haionekani, unaijua wewe. Lakini mbele za Mungu dhambi zote Mungu anaziona, kwamba mwanangu yule wa Mandu ametenda hili, ametenda hili, ametenda hili. Watu wanaweza wasifahamu, lakini Mungu akafahamu. Haleluya! Kwa hiyo tusiishi kama watu wenye dhambi. Unapokuwa kanisani unaonekana mtakatifu, ukitoka kanisani mambo mengi, mlaghai, msingiziaji, kibaka, unafanya yasiyopasa mbele za uokovu ulionao. Sisi watu wa kule nje wanatuangalia sisi tulioko kanisani. Je, hawa wanakwenda katika mapenzi ya Bwana? Kwa sababu tunajua mtu aliyezaliwa na Mungu atendi dhambi, bali haki ya Mungu inakaa ndani yake. Ukishaokoka uruhusiwi kuendelea kutenda dhambi. Haleluya. Tunakwama sana watu, Mungu kutokubariki, Mungu kutokufanikisha yale tuyaombayo kwa sababu ya dhambi ambazo zinakaa ndani yetu. Ukishaokoka uwezi ukawaza mawazo ya dhambi, uwezi ukawaza mawazo ya kishetani, uwezi ukafanya mambo yasiyopasa. Usimchukie ndugu yako pasipo sababu, hata kama ipo sababu, unaomba rehema kwa Bwana ili Bwana aendelee kumbariki mtu huyo. Usimchukie mtu. Kuna ndugu na ndugu mnachukiana, ukoo na ukoo wanachukiana. Haleluya! Kila wanapokaa vikao viishi ni vya kusutana, ni vya na ukasema mimi nimeokoka, hiyo ni dhambi. Nilisema dhambi sio ulevi tu, dhambi sio kuvuta sigara tu. Ziko dhambi zingine za asili wazifanyazo wanadamu ambazo wanazijua wao. Halo, kuna binti mmoja alimwambia ndugu yake, alikuwa shuleni akabeba ujauzito, akamwambia rafiki yake, sasa mimi nitasomaje? Tayari na ujauzito, nifanyeje? Yule mwenzake ushauri wake, kwa sababu wote walikuwa gizani, akamwambia nenda ukatoe hiyo mimba. Ukatoe nini? Akaenda. Wakati anataka kuitoa hiyo mimba, hiyo mimba ikutoka, matokeo yake alikufa. Akafa yeye na mimba yake, akafa. Sasa ukiwa kanisani, nisikilize, ukiwa Yatende mambo yote ya Mungu kama ambavyo utakuwa kule hata nje. Unavyoonekana kanisani ukaonekane hata huko nje, kwa sababu wewe ni barua iliyoandikwa inasomwa na watu wote. Unavyoonekana kanisani ukaonekane huko. Sio kanisani ni mtakatifu, nje ni mchafu. Unaendelea kudumu katika kutenda dhambi. Haleluya. Wengi sana ni watakatifu kanisani, amekaa, ukimkuta kanisani amekaa, utasema malaika leo ameshuka, kumbe sivyo alivyo. Ninachokushauri mwana wa Mungu uliye hai na kukuhimiza, unavyoonekana kanisani na huko nje ukaonekane hivyo hivyo, ili watu wakimuona Mungu wako uliye naye wamtukuze kupitia matendo yako. Hatuokoki kwenye mdomo, tunaokoka katika matendo. Si mnanipata? Mungu ameshakuita, na sisi tuko tofauti na wale watu wa nje. Tuko tofauti, labda hamzijuagi baraka za Bwana. Sisi Mungu anavyotulinda, anavyotuonea shauku sisi ni tofauti na wale watu ambao wako nje kule nje. Wewe Bwana amekubariki, anakulinda, anakupigania, unaamka asubuhi na unatoka. Haleluya. Nilikuwa namsikia mtu mmoja leo anasema katika redio, anasema mimi pale nyumbani nilipo naishi maisha magumu sana, madirisha hayana vioo wala hayana kitu chochote, alafu milango yenyewe ni ya mageti, lakini usiku paka wanaingia, nyoka wanaingia, popo wanaingia. Sasa sijui nifanyeje ili nipate kunusurika na wale maadui. Haleluya! Ukiachia mlango wazi, dhambi ni nyepesi kuingia. Ukijisahau, dhambi itabisha hodi na itaingia, na ikishaingia dhambi inakuondoa kwenye uwepo wa Mungu, itakupeleka kule hata usikotaka. Haleluya! Watu wanatenda dhambi katika kufikiri, wanatenda dhambi katika kuwaza. Mtu anatenda dhambi kwa mambo ambayo hakutakiwa kufanya. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaambia watu kwamba ukienda sasa hivi makanisani yaliyo mengi na baadhi ya makanisa, ibada za Mungu sio ibada. Neno lina nafasi ndogo, kwaya zina nafasi nyingi, mambo mengine hayo yana nafasi nyingi. Ni wachache sana wanaopata kulisikiliza neno hata nusu saa. Halo, utajikuta watu wamebadilika, hawataki kuishi katika neno, na watu wanataka wajiongoze wanavyoona wenyewe. Ukishaokoka, Mungu anakuendesha anavyotaka, kwa sababu wewe tayari ni mali yake, pamoja na kukuumba, lakini kuna mambo ulikuwa umeyaacha, ndio maana ukaamua kuokoka. Ulipoamua kuokoka, Bwana anajua kwamba huyu mtu wangu anaishije katika maisha ya wokovu. Ndio maana anakuja na mafundisho kama haya, ili Bwana akutoe sehemu akurudishe sehemu. Pale ulipokosea usiendelee kukosea tena. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa najiuliza hivi, tunaposema tunamtumikia Mungu ni kwa namna gani? Eti wewe unajiuliza unamtumikia Mungu kwa namna gani? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Unamtumikia Mungu kwa namna gani? Kuja kukaa tu kanisani, hakuna huduma unayoifanya. Tukisema jamani twende mkaimbe, utajikuta utaki hata kuimba. Sadaka utaki kutoa, mchango utaki kutoa, kazi ya kanisa utaki, ibada utaki, maombi utaki. Alafu wewe utakuwa ni mgeni wa nani? Utakuwa ni mgeni wa nani? Hii neema tuliyoipata ndugu yangu usiichezee. Wengine wanaitafuta hawaipati. Halo. Yaani sisi tuko tofauti na watu walioko nje. Tumetengwa sisi, na tukitengwa tunaelekezwa. Hivi wewe kila siku na furaha eh? Sipo siku nyingine ukuta umenuna tu. Nini bwana? Mimi fulani ameniuzi bwana. Amekuuzi namna gani? Mimi najua tu moyoni. Sasa hayo inakukosanisha na Mungu wako. Ni dhambi mnaziita ndogo ndogo, lakini sio dhambi ndogo ndogo. Biblia inasemaje? Amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Kama unamchukia ndugu yako, wewe ni muuaji.
Na wauaji hawaendi mbinguni. Wauaji ufalme wa Mungu atausikia. Paulo anawaambia Wagalatia, anasema ni wale watu waabuduo sanamu, wauaji, wazinzi, walevi. Na tena anasema nimekwisha kuambia mapema watu wa namna hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Ukifurahisha macho ya watu wakakuona wewe ni mwema wakati sivyo ulivyo, unajidanganya. Kazi ni kubadilika. Chukua hatua ubadilike. Kila leo unapohubiriwa badilika, uende hatua ile ambayo hujaifikia, ili Bwana apate kukusaidia katika maisha yako. Hakuna mahesabu ya kuondoa dhambi tofauti na kutubu, hayapo. 2 mara 2 ni 4. Je, dhambi mara dhambi jehanamu. Ndio maana yake. Haipo. Watu wengi wameshindwa kumwelewa Mungu wetu anafanya kazi gani. Watu wengi mmeshindwa kwenda katika mambo ya Mungu. Haleluya. Wewe ni kabinti, unakutana na vijana huko. Wewe vipi? Poa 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 poa. Simama kidogo hapa. Haleluya. Akikwambia simama kidogo, akakwambia mambo ya ovyo ovyo, mwambie mimi nimeokoka, ninaye Yesu. Yesu apendezwi na mambo ya namna hiyo, niache mimi niende zangu. Halo. Unamwambia wewe ni mama unayejiheshimu. Bwana Yesu akusaidie. Unapokwenda kushona nguo yako, shona nguo yenye heshima ambayo italeta utukufu hata wakikuangalia. Lakini sasa hivi kwa ulimwengu tulio nayo, unakuta mama ana miaka 70, nguo aliyoshona inatisha. Hiyo ni mienendo ya kidunia hiyo. Shona nguo yako nzuri inayopendeza, au unasema hata watu wakikuona huyu mama anaheshimu. Sasa una nguo ya huku, nani atakuheshimu ambayo hauna? Nilishasema binti, kama uko nyumbani kwenu, tulia nyumbani kwenu, fanye kazi za nyumbani kwenu pale, saidia wazazi wako kupika, kuosha vyombo. Sio wewe unalandalanda huko mjini, huko wapi? Mama yako anasumbuka na kazi nyingi kwa utumishi wa nyumbani. Hapana, acha dhambi. Neema isikufanye kwamba wewe ni mtakatifu kuliko waliokutangulia. Hapana, neema ya Bwana ikikufunika, unatakiwa usitende dhambi, ubadilike, urudi katika maisha ya utakatifu. Watu wakisikia utakatifu, kuna wengine sema huwezi kuwa mtakatifu duniani. Hayo ni mawazo ya pepo. Watakatifu wako duniani, na Biblia inathibitisha kwamba Mungu anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora na hao ndio napendezwa nao. Hajasema wenye dhambi walioko duniani hao wako bora. Sisi tuko bora kwa sababu ni watakatifu. Unaweza ukasema mimi mtakatifu, hata ukakataa. Acha wakatae, kwani wanakujua ulivyo moyoni. Wacha wakatae. Haleluya. Mtumikie Mungu kwa faida, usije ukakosa mambo ya milele. Huko mbinguni tunakokwenda hakuna watenda dhambi, hakuna wachafu. Na ndio maana unaona hii neema. Haleluya. Mtu mwingine anafikiria, alikuwa anawaza nikiokoka labda mimi nitaendelea hivyo hivyo. Hii ni neema tunayoishi. Ukiokoka unayaacha mapuya. Ukiokoka unaviacha vile vitu ulikuwa unavitumikia kwa miungu hii ya huko, wala hautawaza mabaya, alafu na roho yako itabadilika kwa sababu nia yako inamwelekea Mungu ili Mungu apate kukusaidia. Usiweke nia yako kwa watu. Mwanadamu anakusaidia leo, kesho anakukalia kikao hapo. Unamwona hapo kagauni alikovaa nilimpa mimi. Unaona hapo kasuruali anakovaa nilimpa mimi. Unaona hiyo suti aliyovaa mchungaji nilinunua mimi. Haleluya. Bwana wetu hayuko hivyo. Ulipoacha dhambi, neema ikaja kwako, usiendelee tena kutenda dhambi. Usiishi katika dhambi. Dhambi ni mbaya. Soma neno la Mungu usikie dhambi ilivyo mbaya. Dhambi inamfanya mtu kuwa duni, inamfanya mtu kubadilika, inamfanya mtu kuishi maisha ya ajabu. Hata watu wanapokuangalia.
Angalia unasema nini huyu bwana? Kwa sababu ya dhambi. Na watu wanapokwenda kutenda dhambi, hakuna mimi nashangaa, kuna shetani mtu anamshika mkono kwamba twende kwenye dhambi. Hapa unaenda. Haleluya. Ukienda huko ukikumbana na matatizo, unasema Mungu nisaidie, Mungu narudi tena, narudi tena, nisaidie. Hakuna Mungu wa kuchezea kama unavyochezea karanga za kutafuna. Mungu wetu ni mtakatifu. Anaposema utakatifu hamaanishi utakatifu wa mdomoni, ni kubadilika katika maisha yetu. Haleluya. Ukija kanisani, fagia kanisa. Ukija kanisani, imba sifa. Ukija kanisani, imba kwaya. Mimi nawashangaa hata wanawake. We mama mzima hutaki hata kuimba. Lakini kwenye masalikula unacheza mpaka unaruka juu. Tucheze Kisukuma humo, tucheze Kiaya humo, tucheze Kijaluo humo, tucheze Kimasai. Lakini wakwambia kwa Bwana, mimi sijui nifanyeje. Haleluya. Mimi naye kufundisha nilikuwa naimba kwaya. Niliimba hata kwenye mikutano kwa tunaona kwenda naimba. Sasa je, vijana, ujana wako huo unataka umwimbie shetani? Mwimbie Mungu mpaka asikie. Aseme nina mwanangu ambaye nimemuokoa na anatumika katika njia ya uimbaji, anatumika katika upande wa sifa, anatumika katika utoaji, anatumika katika kuzifanya kazi zote, anatumika kuja ibadani na kuwasaidia wengine. Halo. Unatenda dhambi kwa sababu ya neema. Usitende. Neema ikizidi ndio unatakiwa uendelee kuzidi, wokovu wako upande juu. Nisomee Tito ile 2:11 mpaka 12. Tito 2. Tito 2.
Amina. Nitasoma kwa kanisa Tito 2 mstari wa 11 na 12, anasema maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Amina.
Amen. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo inatufundisha kufanya nini? Kukataa ubaya na tamaa za nini? Za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Kwa kiasi.
Haleluya! Neema ya Bwana imefunuliwa kwetu sisi. Ilipofunuliwa hatutakiwi tena kurudi kwenye dhambi. Kuna waimbaji walikuwa wanaimbaga huko Nasa walikuwa naimba pambio moja, sio pambio, sio wimbo. Neema, neema, neema imefunuliwa, neema, neema, neema imefunuliwa. Za zamani mno hizo, miaka ya wokovu. Acha wokovu sasa hivi wale mama, ukikumbana na wimbi unaanza kulalamika. Sisi tunao kuhubiri tumekumbana na mambo mengi. Kama tungekata tamaa kama wewe, tusingekuwepo ibadani humu, wala tusingemwabudu Bwana, wala tusingeifanya kazi ya Bwana. Kazi ya Mungu inatakiwa ujue neema nilionayo ni ya namna gani. Ukiacha kumtumikia Mungu, mapigo mengi yataruhusiwa kuja kwako, kwa sababu umeiacha neema ya Bwana. Haleluya! Nimesema tusiendelee tena katika ubaya na kutenda dhambi. Tujiheshimu katika maisha yetu ya kiroho, tujiheshimu katika maisha yetu ya wokovu. Usitende dhambi aina yoyote ile. Huwa nawaambia mtu akikuudhi, nenda kwa Bwana wako, Mungu atakuonyesha njia, utaona moyo wako umefunguka. Lakini ukiendelea kuyashikilia yale yote ya yule aliyekuumiza, hautafanikiwa kumuona Mungu. Mungu atakuacha. Simjifunze kwa Yesu msalabani. Amesulubiwa na watu, alipofufuka kuna mtu alimfuatilia, wewe ndio unanipiga misumari, wewe ndio unanigongomea. Hakumfuata mtu wa aina yoyote, yeye alinyamaza kimya, akaendelea na kazi ambayo Bwana alikuwa amemtuma.
Ungekuwa wewe, nimemsikia mimi Nehemia amenitukana, tena wewe usifuatilie mambo yangu. Mwingine anasema nitamwacha Yesu kushughulikie kwanza. Unamwachaje Yesu wewe? Si kumwacha mjao mke ili uende mbinguni. Tamwacha Yesu pembeni, ubarikiwe sana. Tamwacha Yesu pembeni kushughulikie. Huna uwezo wewe wa kumwacha Yesu pembeni. Yeye ana uwezo wa kukuacha pembeni. Yesu ukimwacha pembeni, ana watu wengi yeye, wala hataumia. Utaumia wewe unayemwacha Yesu. Hawezi kuumia. Mwingine anajishukuru, mimi siendi kanisani, wameniuzi mno. Nani aliyekuuzi? Umejiuzi wewe kwa matendo yako na kwa mawazo yako, unajiuzi mwenyewe. Ibada za Mungu hazina kujisukura, hazina hasira. Mimi hata ile ibada lao sipendi. Anasema ni ibada lao silipendi. Ibada ni la kwao, ni ibada za Bwana. Neema yetu ikishuka tusijisahau. Haleluya. Bwana anapokuwa amekupa neema, usiingie kutenda dhambi, kwa sababu nayo neema hakuna mtu anayekufuatilia. Nimekuambia zamani walikuwa wanasema hivi, wakikutwa mwanamke anazini, walichokuwa wanafanya kwa sheria zao ni kumponda kwa nini? Kwa mawe mpaka anakufa. Leo kuna mtu anamponda mwanamke amekuta mzini, ikiwa ni wapagani wanapelekana mahakamani, ikiwa watu wa Mungu anasema jamani, umetenda dhambi mbaya. Na shida ya watu walio nayo, akitenda dhambi akumbuke kurudi kwa Mungu wake ili atubu yale makosa yake, ili Bwana amrehemu. Nimesema unaweza kutenda dhambi kwa kinywa chako, kwa mazungumzo yako. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, yatakuharibu. Una mwanaume ni mlevi au mwanamke ni mlevi, maana wanalewa watu wote, mwanaume na mwanamke anaweza akawa mlevi kama hamjui Mungu. Anakutuma pombe na kwenda kuinunua, umekufa wewe. Ruhusi kugusa vitu vichafu. Amen. Na unaga kule, wewe unaweza kuwaona watu hapa ni wastaarabu ndani ya kanisa, wako vizuri mno. Ukitaka kuwafuatilia mpendwa, nenda kwenye sherehe za harusi, ndio utawajua nani anavaa vizuri, nani anavaa vibaya. Utawakuta wengine mpaka unashangaa alivyovaa, haipendezi. Afadhali ukamwangalia hata mtu wa duniani. Sisi ni nuru. Nenda kwenye harusi waone, mimi sinaendaga huko. Unakuta mlokole nguo aliyovaa inatisha, mgongo wote uko wazi, halafu iko hapa. Nafikiri mchezo utamaduni wa Mungule hapa. Hapa mnavaa vizuri, unaweza nasema hivi, ulivyo kanisani, unavyoonekana ulivyo kanisani, na uko kwa mataifa uonekane hivyo. Wanakusemaje wewe unapopita mitaani? Wanakuzungumza vipi unapopita mitaani? Sio wakikuona hii kamefika hako kabinti, hii hako kanyamawa, wanakuangaliaje? Unapita watu mpaka wanasikitika, hivi huyu anasali huyu? Huyu anaimba. Hii ni shida. Onekana ukiwa safi, umtukuze Kristo. Haleluya. Usifikiri unawafurahisha watu ukija kanisani huko safi, au huko nje unakwenda kubadilika. Hapana. Maisha yako yote, kutembea kwako kote, kuishi maisha ya wokovu, hatutakiwi kutenda dhambi. Haleluya. Rudia mstari ule wa 12.